Habari ndugu jamaa na rafiki unanitazama na kunisikiliza. Leo nimekusogezea dawa ya kufanya mwanaume akugande. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutazama, au pia unatakiwa uwe na nyanya kama unavyoona, na hii ni asali. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza dawa ya kufanya mwanaume akugande na awe anakufikiria kila wakati, kuna dawa ambayo unatakiwa kuitengeneza kama unavyoona, asali na nyanya. Umeona? Kama unavyoona unatakiwa utumie asali kijiko kimoja kama unavyoona. Alafu baada ya kufanya hivi, unatakiwa uwe na nyanya kama unavyoiona hii. Hii ni nyanya ambayo nimeshaikata kama unavyoiona. Hii ni nyanya mojawapo ya dawa nzuri sana. Baada ya kuitengeneza hii dawa, lazima mwanamume ukifanya naye tendo la ndoa atakuganda balaa na atakuwa na kufikiria juu za kufanya tendo la ndoa katika uchi wako, na hata kuwa natamani uchi wa watu wengine, kwa sababu utakuwa umemfanya aweze kukuganda balaa. Na hakikisha unavyoitengeneza hii dawa, hakikisha siku hiyo unaenda kufanya tendo la ndoa na uweze kumgandisha kabisa mwanaume, hata akiwa ameenda nje ya mkoa au ameenda nje ya nchi, lazima atakuganda baada ya kutengeneza hii dawa. Jinsi unavyofanya, hakikisha unamimina ule mchuzi wa nyanya kwenye hiyo asali yako. Unaona? Mimina mchuzi kama unavyoona unavyominya hivi, hakikisha vinavitoa ili usiweze kuharibu dawa yako kama unavyoona. Baada ya kufanya hivi, unaikoroga kwa kidole hii asali yako, koroga vizuri kama unavyoona. Hakikisha mchuzi wa nyanya umeingia katika asali yako, unaichanganya vizuri. Umeona? Baada ya kuichanganya vizuri, alafu unachovya kidole chako katika asali yako na katika huo mchanganyiko wako unachovya kidole chako, alafu unapakaa mashavu ya uke na pamoja na kwenye uke kabisa. Alafu unanyunyizia na kusema huyu mwanaume nataka agande, akifanya tendo la ndoa asitoke. Kwa hiyo ukishafanya hivi basi mwanaume akifanya na wewe tendo la ndoa na hawezi kukuacha kwa sababu ya utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya hivi ili kumfanya mwanaume aweze kupagawa na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha kama unatamani mwanaume anafanya na wewe tendo la ndoa na afurahie na aweze kuganda hata akiwa ameenda mkoani, ameenda wapi, aweze kufikiria, basi tengeneza hii dawa kama jinsi ninavyokuambia kuwa unatakiwa una asali na nyanya, alafu unachanganya na nyanya, alafu pia baada ya kuchanganya vizuri katika mkorogo wako unachovya kidole chako, unachovya, alafu unanyunyizia maneno ya kusema mwanaume, mume wangu nataka ni asitoke nje ya ndoa. Ukishamaliza kutengeneza hii dawa, basi hakikisha unafanya naye mwanaume tendo la ndoa. Mwanaume atakuganda balaa mpaka umchoke wewe. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume asiweze kuchepuka na aweze kukupenda zaidi. Kwa hiyo ndio dawa mojawapo sahihi ya kuweza kumfanya mwanaume aweze kukupenda zaidi. Tafadhali bofya neno subscribe ili uweze kujifunza mambo mbalimbali zaidi, na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili ndio waweze kujifunza mambo mbalimbali ya kuweza kunusuru ndoa zao au mahusiano yao. Asante kwa kunitazama, share video hii katika magrupu ya WhatsApp. Asante.